Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Tabora Mwanne Mchemba ameanza safari ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo pamoja na mradi endelevu wa kilimo cha alizeti wakishirikiana na mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Munde Tambwe, na hapa wanaeleza lengo la kilimo hiki cha alizeti kwa kina mama wa mkoa wa Tabora.
Lakini lengo langu ni kuendeleza wanawake wa mkoa wa Tabora bila kujali itikadi zao. Nimetoa kwenye vikundi vingi vya kina mama, nimetoa kwenye umoja wa wanawake wa Kristo wa mkoa wa Tabora, nimetoa karibia vigango vyote vya Roman Catholic kwenye manispaa ya Tabora, lakini nimetoa kwenye vikundi vya Kaliua, vya Ulyankulu, yaani karibia mkoa mzima. Kwa hiyo lengo langu ifikapo 2025 wanawake wote wa Tabora tunaotaka kujishughulisha kwa tunalima alizeti na igeuke kama mradi wetu na kipato chetu.
Huu ndio umaskini tunautoa sasa. Umeona miradi tunaposema kwamba ni miradi, miradi yenyewe ni hii, sio kwamba tuwape hela. Unampa mtu ndoano ili aweze kuvua samaki. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Munde kwa sababu yeye ndo aliliona tangu 2021. Kwa hiyo ni mwendelezo, 22 ni mwendelezo. Sasa hivi nina imani tutatoka. Hatutategemea tena mbegu za kuomba au kupewa, lakini tutakuwa na mbegu zetu wenyewe kuondokana na umaskini. Kwa hiyo kama ni miradi ya kiuchumi, mfano wa kuigwa ni Kaliua.
Awali Bi Mwanne Mchemba akiwa moja ya mashamba kata ya Makingi anapata maelezo ya jitihada na matarajio toka kwa mwenyekiti wa kata ya Makingi Teresia Josefu na katibu wa UWT wilaya ya Kaliua Neema Gwasima.
Tuna hekari 3 za alizeti ambao wakina mama wa kata ya Makingi walijitolea kulima hii heka. Tumekodisha kwa thamani ya 100,000 ili tupate nafasi ya kulima alizeti kwa sababu hatuna eneo ya kulima alizeti, tulitumia kukodisha.
Tutaondoa tabia ya wanawake kuwa golikipa katika familia, maana wanaume wengi wanakimbia nyumba pale wanapoona wanawake wake wanawategemea, wanaomba matumizi kila wakati. Lakini tukilima alizeti, maanake wanawake hawahangaiki na kutafuta mafuta mara wanapohitaji kupika.
Kwa upande wake mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kaliua Monica Nswima, ambaye ndiye mwenyeji wa ziara hii, anaweka wazi lengo na mikakati ya kilimo hiki cha alizeti ndani ya wilaya yake.
Mbunge wetu na mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Tabora wanasema wanawake tujikwamue kiuchumi, tutokane na ombaomba. Mbegu hizi tayari zimefika katika matawi yetu ya kata zetu zote za wilaya ya Kaliua. Lengo kubwa ni uzalishaji na hatimaye mbegu iweze kumfikia kila mwanachama mmoja mmoja na wananchi kwa ujumla.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.